Na kuwa karibu nao na kuwakumbusha kumeza ARV kwa wakati na kuhudhuria kliniki kama ilivyopangiwa na watoa huduma za afya. Kwa kufanya hivyo, tutakuwa umemsaidia kuimarisha afya yake na ataendelea shughuli zake kama kawaida. Ujumbe mkuu na muhimu sana, ni vyema sote kufahamu hali zetu, na kama ikigundulika kuwa tuna maambukizi ya VVU, sasa tofauti na zamani, unapewa dawa na ushauri mara moja ili kudhibiti magonjwa na kuishi kwa muda mrefu. Ni wajibu wetu sote kuthamini maisha yetu na wenzetu wenye maambukizi ya VVU. Na maana kuna sababu ya kuzungumza kuhusiana na afya zetu. Tulonge afya.
Basi sawa, ndo tupo nao hapa kwenye time hii ya Chachandu la leo, ambayo tutagusia kidogo kuhusiana na kazi gani ambazo Bi Amina unazipenda sana kwenye muziki wa taarab, au msanii gani wa taarab ambaye huwa unampenda sana wewe?
Nampenda Issa Matona. Ndio, marehemu.
Marehemu
Na kimasomaso.
Ya wimbo wake Kimasomaso.
Maso maso mwanangu, hatari logoma, unajua enzi hizo
Mm.
Aha.
kabla ya shughuli haijakwisha, lisiposikika sio shughuli.
Sio shughuli, lazima kuwe na kimasomaso nyingine.
Wasanii wengine wa taarab?
Anatokaje bi harusi?
Swabaha.
Aha.
Mhm.
Najivunia.
Najivunia.
Mm.
Usiniambie.
Najivunia na wimbo uliimbwa kwenye harusi yako pale, naona ulishangiliwa kweli kweli. Sisi tulikuwa tunafuatilia mwanzo mwisho. Oh, huo niacheni nijivune.
Kwa tunaangalia live. Niacheni jivune.
Ah, tunajua. Eh? Ah, wewe huyu alikuwa bado hajafika eh?
Ulikuwa bado hujafika.
Huyu alikuwa bado hajafika watu.
Mm.
Alafu inaonekana kule Mombasa wasanii, nyimbo za taarab za huku zinapendwa sana eh?
Sana.
Mm.
Sana eh? Kwa sababu shughuli yako wakati tunaiangalia kule tumeona asilimia kubwa ya nyimbo ambazo zilikuwa zinaimbwa pale ukumbini ni za huku, akina Sabaha, akina Zuhura, Rukia, Isha Mashauzi.
Ni taarab za huku. Mm. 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 Rukia. Mm. Mm.
Nikajiuliza vipi kwa wasanii wa kule kule Mombasa? Inaonekana kwamba sisi tuna nguvu zaidi kule kuliko wasanii wa kule.
Ndio. Kwa sasa sina uhakika kama kuna wasanii wa taarab Mombasa, lakini sana watu wa Mombasa wanapenda nyimbo za taarab kutokea Tanzania.
Mm.
Yeah, walikuwepo.
Zamani
Kina Isa nini Balo, kina Balo, Juma Balo,
Juma Balo.
Malika.
Kina Malika, zamani.
Malika, ndio kweli kweli kweli.
Sijui ameenda wapi.
Sasa amefariki Balo, Kina watu wazima hao.
Walifariki kitambo hiyo Juma Ali.
Kwa sababu tumeona pale kila wimbo unaowekwa ni wa huku na unashangiliwa kweli kweli. Nikasema kumbe tuko vizuri sana Mombasa eh.
Mm.
Unajua no, unajua ukijaribu kuiangalia Mombasa na Tanga tofauti yake ni ndogo sana. Karibu kila kitu Mombasa na Tanga vinashahibiana kwa kiasi kikubwa kwelikweli yani. Tamaduni aina mpaka mapishi, hata maongezi yani kidogo unaona watu yani wanaingiliana ingiliana sana kwenye vitu sababu Mdigo yuko pia Mombasa na Mdigo yuko pia Tanga.
Lafudhi yao. Mm. Yes.
Au sio bwana? Kuna Mgunya kule yupo, ushanifahamu vizuri. Na Mgunya pande za nani nani pale horo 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 lunga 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 wapo pande zote mbili, Wazigua naambiwa nao pia wako upande wa kule na wako upande wa huku nako pia. Kwa hiyo kitamaduni hatutofautiani sana vitu ambavyo vinavyopendwa. Labda unaweza kuona tofauti mkubwa ni kati ya pwani na bara, Nairobi labda na Mombasa hivi, unaweza kuona tofauti mkubwa sana wa watu na vitu kadhaa.
Ningependa tusikize Niacheni Nijivune, wimbo ambao ameuchagua kwa ufupi tu, kwa sababu ni mrefu sana, kwa sababu wimbo una message nzito kweli kweli.
Vipi ni Samatona amempata? Njoo.
Samatona bura anamshughulikia Samatona, lakini Niacheni Nijivune, unajua maana yake nini?
Wasabaha huo. Wakati
Wewe ndio tuambie.
Na Bi Amina, kwenye wimbo huu hasa wewe mwimbaji au message ya wimbo hasa?
Ali mbona umemsogezea mic pembeni?
Nataka huu wimbo ni mzuri sana.
Mwekee.
Nataka kufahamu ambacho kinamvutia zaidi kwenye wimbo huu ni mwimbaji, the way anavyoimba
Au message.
Au burudani.
au ile message yenyewe.
Wewe uliposema message imenishtua kweli.
Mpe ajibu mwenyewe.
Una mashaka na simu yako?
Message na melody.
Message na melody.
Aha, kapenda message, ujumbe.
Ujumbe.
Message sent tunasema sio huku da.
Lakini jamani, kabla kwenda kulisikiliza hilo Chachandu, mimi nitakuwa yani nimebaki na ile roho inaweza kanuma sana Ali.
Melody.
Naomba nikwambie, wakati nyinyi mko Mombasa mnafanya shughuli na Husna Abdul kwa mapenzi yake alifanya shughuli ndogo nyumbani kwake. Aliweka TV yake ikawa iko live na akaalika ndugu zake kutoka Kipangege. Kubwa sana juu ya shughuli yako.
Mungu bwana.
Yeye kafanya shughuli, yani wakati nyinyi mko Mombasa, shughuli ya kwanza ilifanyika Dar es Salaam, Mwananyamala kwa dada. Kabla ya Serena.
Acha Mungu.
Ana shughuli.
Sikiliza, ni kweli, ni kweli, ni kweli
Sema wewe, sema wewe.
Unadhani kweli?
kabisa.
Wageni wamekuja.
Ni kweli.
Mashallah.
Mapenzi ya dhati kabisa.
Mungu wewe.
Na ndio maana toka nyuma sisi wakaenda wao.
Ndio. Kweli, na ulifanya hivyo?
Yeah, of course ni kweli.
Yeah.
Ah, mashallah.
Wewe si utaki tu.
Mambo ya oya.
Hongera.
Kabisa.
Wewe si utaki tu.
Na Ali, mimi Ali sikuiangalia ile shughuli kutoka kwenye mtandao wala TV, nilikuwa na hakika akiangalia huyu yatosha kuja kunisimulia kilivyoanza mpaka
Acha Mungu.
Mpaka kilipoishia.
ilivyokuwa.
Huu wimbo unasema niacheni nijivune, huu ni wakati wangu, achukiaye anune.
Amina. Ndio maana yake hayo.
Bi Amina, unatamani kidogo usimame utambe?
Ali akubali.
Ah. Kakataa Ali.
Hadi kakataa, kwanza ibidi acheke kwa
Yaani mnayakuza.
Bana, mimi niko live Insta hapa. Sasa watu wangetamani kuona labda kidogo.
Mnayakuza. Wewe unataka atambe au unataka
wakati wake.
Atambe yeye, sioni chochote mimi we.
mpendi bwana huyo mtu?
Mimi nataka nione akiimba tu basi.
Kutamba tu. Akimba eh?
Akiimba.
Basi sawa.
Aibi.
Si anafuatisha.
Si mwimbaji. Si mwimbaji.
Haiwezekani bwana we.
No, naambiwa ana kipawa pia mashallah.
Mimi tuna kipawa.
Huu ni wakati wangu, achukiaye anune, hii ni bahati yangu, niacheni nijivune, huu ni wakati wangu, achukiaye anune, hii ni bahati yangu, sina shida ya mwingine,
Ambayo Bibie Sabaha ameirudia, iliyochaguliwa naye leo hii Bi Amina.
Yeah.
Inasema niacheni nijivune, tuwapendana mimi na yeye, nyinyi kinachowaudhi kitu gani?
Nashanga.
Kuna mtu yote alimwendea labda kutoka Bi Amina mwenyewe alichokiamua, kwa sababu nakaa kuna message hivi.
Kazi. Muulize nyinyi la waudhi nini?
Tunapendana mimi naye. Kuna mtu wowote yule linamkera ili wewe kumpenda Ali?
Niacheni nijivune.
Hapana.
Hapana, hilo umelitupa tu hewani.
Hapana.
Ndio.
Alitupa tu.
Kama kuna yeyote anayehusika.
Katupa gizani hiyo.
Basi
Wakati wako. Kwa hiyo wakati wako bibie. Hongera sana. Mimi na swali moja nataka kujua kutoka kwako. Tunafahamu ya kwamba unafanya kazi Mombasa. Tulivyofanya kazi kule. Na tayari umeshaolewa sasa hivi Tanzania. Vipi hiyo? Utamwacha mume? Unafanya kazi kule?
Uende kazini
Kwa sasa nimechukua leave. I'm still settling down. Lakini
huku huku.
ndio.
Hapo
ni gani?
Nilikuwa nafanya kazi na Mombasa County Government.
Mombasa County Government. Kama nani kule? Okay.
umeelewa? Okay, umeelewa?
A physical analyst. So nataka labda yeye wewe.
Maana yake kwa Kiswahili.
Pia inatosha bwana.
Kiswahili.
Kuna kazi zingine ukizitaja kwa Kiswahili unakaa
Bibi afya kwani. Sijui labda alitaka mkeka bibi afya atuambie tu.
tofauti.
Sawa. Kwa hiyo mipango yako utafanya kazi hapa hapa nyumbani Tanzania.
Ndio.
That's nice.
Hiyo ni nzuri, itakuwa vizuri zaidi maana ndoa yako mbichi.
Tayari mipango imekwisha kuanza labda na kampuni yote, organization yote uweze kufanya nayo kazi au utakuwa rockstar?
Sana. Ndoa mbichi.
Bado Musa.
Tulia basi.
Musa bado.
Rockstar, you never know. Ya Mungu mengi, wana nyinyi mchelewi nyinyi akina Ali. Oh, rockstar si ndo personal 88. Unajua tena?
Bado.
Bado eh? Safi. Una swali lingine?
Nimemaliza.
Una swali lingine Mama Shiba?
Nataka nimuulize
Kama
Ndio.
ameionaje Tanzania? Nimuulize swali la mwisho. Umeionaje Tanzania ulivyokuja?
Mwenyeji huyu.
Hata kama alikuwa anakuja alikuwa hakai, sasa hivi kashahamia rasmi unajua. Sasa hivi ndio yupo, ndio kashahama na virago vyake vile kutoka Mombasa, yuko Dar es Salaam.
Sawa. Nani kasema kuna wabegi bado wako Mombasa? Hata horohoro hajavuka bado.
Hajavuka bado. Eti unaionaje Tanzania yetu?
Tanzania sio mbaya. So far it's okay. Na sio ni tofauti kubwa na nyumbani.
Mombasa eh?
Kwa hivyo I feel at home.
Safi. Sasa mimi ndo nikauliza swali la mwisho?
Uliza baba, uliza baba.
Niulize. Hamtakuwa na maswali mengine yote ya mwisho?
Mimi nitapata moja.
Uliza.
Utafuata makalabu uanze afu mimi nifunge.
Swali lako nataka liwe la mwisho basi baba.
La mwisho, sababu sidhani kama mtakuwa na cha kuongeza. Sababu hali mwenyewe anaweza kaamua bwana kaa vipi interview ishie hapa hapa.
interview hata mtaka kufanya na mimi nifanya na mke wangu.
Hali nishakuuliza vitu
Wewe una nini
Ali naona kama
vingi.
babu?
vile anatubana. ALIKIBA anatubana bana.
Kwa hiyo nianze la kwangu au unampiga la kwako?
Muulize tu.
Bora hata uanze dau.
Musa ataharibu eh? Ataua bendi Musa.
Hamna.
Hapo sio la kawaida sana, wala sio la kutisha.
La kawaida mno wala sio la kutisha. Swali fulani.
Wewe muulize swali, muulize.
Amazing. Piga wala kwako.
Muulize, muulize, muulize.
Ali mwenyewe kaliomba la kwako. Ali muda mrefu anasema kwamba tumemfanya awe nyuma nyuma kwenye interview yake.
Tumemfanya wewe nyuma nyuma. Ila naomba usichukue mic. Namuuliza Bi Amina.
Wewe alikuhusu.
Umeolewa, mumeo ni msanii. Unajua mara nyingi tumekuwa tukisikia kwamba watu wamekuwa wakipata hofu kwa sababu wasanii ni watu ambao wanajulikana na watu wengi, wanapendwa na watu wengi, wanatembea sehemu kubwa na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo kumekuwa kuna doubt, mtu anaweza kawaza msanii mimi nitamweza kweli na vitu kama hivyo, mpaka unafanya maamuzi. Na sasa hivi umeolewa na ALIKIBA ambaye ni msanii mkubwa sana. Haukuwa na hofu yoyote ama una hofu yoyote au umejipanga kwa namna gani, yani kuhusiana na kwamba mtu aliyenioa mimi ni mtu maarufu? Nahitaji kusikia kutoka kwako.
Ni mume wangu na jinsi nitakavyoishi naye, nitaishi naye kama mume wangu. Na ninachotakiwa mimi kutimiza ni majukumu yangu kama mke kwa mume wangu, licha na umaarufu wake.
Ni kutimiza tu majukumu yake kama mke, ukiondoa mbali umaarufu wake atabaki kwa pale pale. Mmemwelewa si vizuri mtoto huyu mzuri. Sasa
Yaani anatambua kazi yangu.
na wala hana shaka naye.
Na yuko tayari kwa chochote.
Si ndio? Sema tayari kwa chochote.
Sasa hapo si ndio atasema sio hali, ndio mbona unataka kutufanyia hivyo? Hilo swali gani?
Huyu anaongezea, ongeza nyongeza nyongeza ujue mbaya, mimi nyongeza nashibisha.
Aya, mpe basi mic. Yaani yupo tayari kwa chochote.
Maliza sasa wewe.
Ile swali.
Haya, sawa.
Sasa kwa kuwa sogezee basi mic kwa sababu
Nitampa.
Yaani hali ya Mike anavyoing'ang'ania yeye jamani.
Na Musa maswali yako kuna nataka kiwembe.
Swali fulani vizuri tu tamu kwa na mimi nimependa kuona kama utatimiza majukumu yako ya kindoa na vitu kama hivyo. Kama mke na ndoa yenu ndoa ya Kiislamu. Ushanifahamu vizuri. Sasa swali kwako, ikitokea Alikiba akaja kuomba ridhaa ya kuongeza mke mwingine, vipi utamruhusu? Naombeni tuende live Instagram kama mwana DSM tuona swali hili linavyojibiwa vizuri. Kwa wale ambao wako mbali na TV, Ali hili
Musa.
Wewe ndio Amina.
swali Ali hili swali la Bi Amina. Kama sio mtoto wa Kiislamu na ndio ya Kiislamu.
Sasa yote yameshindwa kuja toka mwanzo kwa hoja hizi sasa hivi.
Na hili swali tumefanya nguvu kubwa sana kujadiliana kabla kuja kwako.
Hapana, kwa sababu
Tuliulize au tusiliulize?
Haya, basi mpe mic Bi Amina.
Katika maswali yote mimi nakaa ndo la maana.
Hilo ndo zuri hilo.
Amelipenda. Haya, basi sawa.
Huwezi kukubali?
Okay.
Kaja akakuomba ridhaa, mke wangu. Tafadhali. Na wewe naambia umesoma dini madrasa umekwenda vizuri. Ikitokea wanne
Aongezwe wa pili, wa tatu, wa nne. Amina hapo.
Kwa ridhaa yako.
Kashindwa kujibu Amina.
Au tuliskip hilo swali. Tutadiscuss.
Ngoja ajibu, mwache ajibu.
Mungu ndo anajua. Mungu ndo amepanga kila kitu.
Sawa, Mungu ndo
Ya Mungu haya, Mungu haya tuachane na yeye. Mungu haya anapanga kila kitu. Haya ya kwako wewe na mipango ya Ali, sababu Ali labda amependa kuongeza mke. Hiyo ni mipango ya Ali.
Wewe sasa utafanya mambo ya magumu zaidi. Musa. Unataka kukwambia mwachie Mungu.
Mwache ajibu mwenyewe.
Basi wewe Ali una mpango huo, kwa sababu dini inaruhusu.
Au Ali, kwa upande wako sasa kwa sababu mwenzako
Unaweza kuwa na mawazo hayo baadaye labda.
Ya kufuata suna ya Mtume.
Unajua,
Suna ya Mtume.
Na wewe ni mtoto wa Kiislamu na leo ni Aljuma.
Mke wangu wewe upendi suna Mtume?
Bi Amina unaulizwa tena Amina nani Mtume alikuwa
Wane Kawastiri wane wallahi.
Mtume wewe utaki.
Na tumeamriwa.
Wewe kwako sasa Alikiba.
Maana unaambiwa sikatae mifano hiyo lazima tuige.
Haina shida. Ikitokea.
Wangu bado niko naye jamani.
Ndio, suna ya Mtume.
Tunajua hata ukiongeza bado utakwenda kuwa nao.
Kia Mungu anajua.
Hao wote bwana Mungu anajua. Mungu anajua nini wakati mipango yenyewe ni yenyewe ya ndoa? Nyinyi ndio mnakaa mnajipanga
Yangu hana shida yani, hana shida. Yani tushazungumzaje hapo? Eh? Wewe ni shida unayo? Ana noma.
Ana noma, yuko tayari.
Kwa ufupi jibu hakuna.
Hapana, huyu kasema hana tatizo mke kama akiongeza. Kwa mujibu wa Ali. Sasa nataka tumhoji bi mkubwa Bi Amina na pia alafu Bi Amina jina la mke wa Mtume.
Tumsikie Amina. Ampe basi
Bi Amina.
Hivi mke wa Mtume?
Bi Amina, mashallah.
Mifano lazima itimie.
Mashallah. Mashallah Bi Amina. Na Mtume alikuwa anampenda kweli kweli Bi Amina.
Asante.
Nitakujaga kwa paswa. Amna ndo muda wake huu.
Musa, mwache ajibu basi.
Sawa Bi Amina, karibu.
Amina jibu. Kamata kwa huwezi sema mimi siwezi kuwa na mwenzangu au kama akiwepo tuna Mtume
Si dhambi kwa sasa, Au nitampenda mwenzangu.
Kama yeye hapa hawezi.
Hawezi. Amesema hawezi.
Tazungumza mambo vile.
Lakini Ali, hili swali umelipokeaje? Tumekata.
Megahertz.
Mambo, mimi ni Gea. Napenda sana.
Subscribe on YouTube channel for more info. Subscribe on YouTube channel for more info.
Do not do like that. I'm too smart, dada. You seduce me like what the hell? What the hell? Don't do like that. I'm too smart, dada. You seduce me like what the hell? What the hell? Nakono nakata. Be careful, sister. Na kama unataka. They call me heartbreaker. Na majina mapya kila moja amenipa, wananitaki pusa. Oh, paswa kichwa.
Si kama ziki ikionja msisimko, kuna cha kunishusha down. Onja msisimko.
Ni Vodacom Premier League, ligi yenye kasi zaidi ikidhaminiwa na mtandao wenye kasi zaidi. Timu zote naona ziko sawa kabisa tayari kwa kuanza mtanange huu. Stefano na anapiga goal! Dakika ni ya 3 kabla mpira hujapoa.
Cheki mechi live mtandaoni bila kukwama. Kuwa shabiki super kwenye mtandao super pekee Tanzania. Chagua Vodacom sasa. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.
Ha!
Nini?
Mangu gesi imeisha.
Mara.
Nashangaa mme wangu.
Kupikia tambi jana tu, leo gesi imeisha. Sasa yote kwa gesi kituko.
Mme wangu, ungenyanyuka ukafanya maarifa, wageni saizi wako njiani, tutapata aibu mme wangu.
Makubwa. Mke wangu.
Be mme wangu.
Gesi nimekosa. He? Mbona unapika?
Mme wangu, nimepigia Lake Gesi, wameletea hadi hapa nyumbani.
Ah, basi mambo ni poa na Lake Gas.
Umeona eh?
Piga namba 0684759111 utaletewa gas mpaka nyumbani, au unaweza kununua toka kwa mawakala wetu walio karibu nawe.
Nawasaidia wakina kupata uhuru kwa kuwafundisha kufuga samaki. Kazi hii siyo rahisi. Mimi huhisi maumivu ya mgongo, maumivu ya viungo, pia husababisha kuumwa kichwa. Panadol Extra ina viambata hai vya paracetamol na caffeine vinavyoifanya kuwa na nguvu dhidi ya aina tano za maumivu. Napowaona wakijikimu wenyewe, inafanya maumivu yawe na tija. Maumivu yakizidi, pata ushauri wa daktari.
Ni Vodacom Premier League, ligi yenye kasi zaidi ikidhaminiwa na mtandao wenye kasi zaidi. Timu zote naona ziko sawa kabisa tayari kwa kuanza mtanange huu. Mbele pale unaona piga goal! Dakika ni ya 3 kabla mpira hujapoa.
Cheki mechi live mtandaoni bila kukwama. Kuwa shabiki super kwenye mtandao super pekee Tanzania. Chagua Vodacom sasa. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.
Wa Mtume, shanifahamu mama Kumradhi kwa hilo kutreza, shanifahamu uzuri eh?
Mama mzazi.
Kitu tumeliweka sawa.
Musa sio mzuri sana.
Watu wa madrasa wamekuja, watu wasema mashallah, kumbe watu wanafahamu hivi vitu, lakini ilikuwa ni bahati mbaya tu kutreza. Shanielewa vizuri.
Ni dalili nzuri
Dalili nzuri hizo za kuelekea kwenye lile tulilouliza.
za kuonyesha kwamba jinsi gani ambavyo watu wanafahamu.
Wanafahamu hivi vitu, ni jambo jema kweli zuri na inatia moyo.
Mimi imenifurahisha.
Kuona kama watu wanajua wako makini.
Watu wako makini, watu wako makini na wanafuatilia hivi vitu.
Watu wako makini na wanajua.
Na ili imenitia moyo pia kumuona tabia mimi na mwenyewe mtu wa madrasa kwa hata ile swali talitafakari. Japo huku ushauri kwa wale ambao wamenifuata Instagram, naona kama watu Bi Amina usikubali, wengine akisema kwamba walivyojibu ni sawa, ile swala hadi ya kuongeza mke wa pili.
Ufanyaje? Kwamba kuwa mke wa pili. Nimemwona hapa amekataa, amesema hayuko tayari. Au kumuona kajibu kaambia mumewe hapo.
Kisiri hayuko tayari.
Hawezi.
Nataka tu kulirudisha.
Ali
Unataka tu kulirudisha ile ndoa.
Hem, tuendelee mbele.
Tupo live kupitia Clouds TV, lakini vile vile Ali Kiba Day leo hii kupitia YouTube. Ingia kwenye YouTube channel yetu ya Clouds Media vile vile.
ndio.
Tupo mubashara. Tumezungumza sana na Bi Amina, lakini sasa hivi tunaweza tukazungumza na Ali Kiba kwa sababu ulikuwa ukihitaji maswali kwa upande wako tuzungumze na wewe.
Ndio.
Vile vile tunazungumza na wewe na upo katika idara ya Heka Heka. Hii ndio time ya Heka Heka. Mimi sitaki kuwa msemaji, lakini nataka nifahamu wewe mwenyewe kutoka kwako juu ya heka heka au sakata ambayo tulikuwa tunaliona hivi juzi katika mitandao ya kijamii juu ya Alikiba akaitwa polisi kwa ajili ya mtoto na vitu kama hivi.
Uliza.
Ile ipo vipi? Hebu tufahamishe.
Mimi niliona kwenye gazeti.
Uliona kwenye gazeti?
Na hiyo issue ipo, of course, kwenda ustawi wa jamii. Na yote mikasi hiyo ilitokana na jinsi ya yule mama kuninyanyasa mimi, kutunyanyasa sisi sote familia yetu. Kwa jinsi ya kukaa na mtoto na kumuona. Umeelewa? Kwa sababu anaweza mtoto akawa tamani kumuona babake, anaweza kusema bwana basi leo mchukueni mrudisheni, ni leo Ijumaa. Mchukueni leo Ijumaa mrudisheni Jumapili kwa sababu kesho shule nilikuwa namsomesha. Umeelewa? Kwa vitu kama hivyo. Tukienda tukimchukua mtoto anamchukua hiyo hiyo Jumamosi au Jumaa hiyo hiyo. Anakwambia amemiss. Hawezi kumwacha mtoto naye sasa mpaka lini inakuwa hivyo? So akaeleweshwa, ikabidi awe anajitahidi kutuachia at least hata siku mbili siku tatu. Umeelewa? Yaani mambo yalikuwa ni hivyo hivyo. Hatupi mtoto yani, hataki sisi tukae naye, hataki tu hivyo yani. Umeelewa? Sasa mpaka muda mwingine mtoto anaweza kaongea tu babangu mimi mtu mwingine, si babangu, kwa mtu alikuwa anataja jina baba labda mtu mwingine.
Acha.
So hiyo ilipelekea mimi kujisikia vibaya, of course nikaona inawezekana kwa sababu hata mama yake vile wewe anavyotupa mtoto na kukaa naye labda kweli na baba mwingine.
Kama kwa masharti hivi.
Nilichokuwa nataka mimi ifike huko ilikofika sasa hivi. Nasikia nimeona kwenye gazeti lakini sina uhakika.
Kwa hiyo wewe mwenyewe hujaitwa?
Sijaitwa bado. Nasubiria barua kutoka mahakamani.
Sinaambia hujaitwa kabisa.
Ameona kwenye gazeti.
Sijaitwa. Nimeona kwenye gazeti tu.
Taarifa mpaka waandishi wamezipata, mhusika hujazipata.
Kwa sababu nasubiria ili niweze kupata sasa kupata ule uthibitisho kutoka kwa mahakama. Umeelewa?
Okay.
Kwa sababu haiwezekani, kwa sababu kama kumhudumia mimi nilikuwa namhudumia vizuri tu. Mtoto nimemtoa katika shule ambayo alikuwa akisoma, nimempeleka kwa shule gharama zaidi ya ile, tena mara tatu yake.
Okay.
Umeelewa? Na kwa kila kitu iko sawa. Sasa bahati mbaya sio madhira gani amemkuta, alivyoona kwamba ni matatizo akamchukua tena mwanae. Sasa sijaelewa lengo lake ni nini. Hicho ndio kitu ambacho.
Ana umri gani huyo?
Ana miaka 5.
Ana miaka 5. Na una watoto wangapi?
Mimi na watoto watatu.
Tatu mzuka hivi.
Watatu.
Watoto watatu.
Mzuka.
Aha. Wa kiume wangapi?
Kiume mmoja.
Ndio yule ambaye tulikuwa naye kwenye shughuli siku ile.
Yeah.
Akalosoma dua.
Bwana wa kiume mmoja, wa kike wawili maana yake.
Wa kike wawili.
Bwana raha sana. Sisi tumezaliwa hivyo hivyo kwenye familia yetu. Na mimi nikaja nikazaa hivyo hivyo tatu mzuka. Hiyo hiyo tena. Wa kiume mmoja, wa kike wawili. Raha sana. Vipi kwa bi mkubwa hapa mna mipango ya wangapi sasa?
Mwenyezi Mungu atakapotujali hivi.
Wewe mwenyewe kutoka moyoni ndugu yangu.
Unavyopanga wewe binadamu, Mwenyezi Mungu kwake aliko sawa.
Wewe unatamani wangapi?
Labda mwenyewe akuridhie.
Sawa, wewe mkimwomba anakupa inshallah. Wewe unatamani wangapi?
Mke wangu unataka wangapi?
Eti Bi Amina, wangapi? Wewe mwenyewe kutoka moyoni. Tatu mzuka eh?
Mimi ndio nimekuruhusu sema.
Kusema kweli Bi Amina, kwa free. Kila mmoja ajue kwenye au sio mara.
Wangapi labda unataka?
Wawili, watatu.
Mashallah.
Wawili watatu.
Wawili watatu.
Let's say watatu basi.
Sawa, na Bi Amina wewe Bi Amina hana mtoto kabisa.
Au wanne. Au watano kidogo.
Alikiba. Bi Amina hana mtoto.
Hana.
Ah, okay.
Hajapata mtoto.
Inshallah Mwenyezi Mungu atawajalia.
Inshallah.
Nimetaka kufahamu kwa sababu tumefahamu Alikiba ana watoto watatu, pengine Bi Amina alikuwa na mtoto kabla na vitu kama hivyo, kwa hiyo hana mtoto. Kwa hiyo akizaa mtoto ndo kamzalia mumewe.
Ndio mtoto wake wa kwanza.
Mashallah. Ndivyo inavyotakiwa.
Inshallah.
Inshallah. Ndivyo inavyotakiwa.
Eka nyingine za Bwana Ali.
Eka eka nyingine, ngoja niingie kwenye idara eka eka hapa nitafute eka eka nyingine.
Ipi tena?
Kuna mtizama.
Watu ila
Eka eka mingine sio kuwekea wewe mwenyewe.
Naomba nikwambie watu wakiwa kwenye mtandao wana mambo huko. Chunga message huko niko kwa live. Utasikia hebu muuliza Ali. Hajaolea futari wewe mwanamke maana Ramadhani inakuja. Eti watu wameiona Ramadhani. Sasa
Alafu lazima unajua hata mimi unajua Mimi before pia nikiona watu hivyo
ndoa zinakuwa nyingi sana.
wanaoa
wanaoa karibia na mwezi wa Ramadhani.
Uji.
Nilikuwa naongea hivyo.
Uji.
Lakini nadhani ni kipindi kizuri kwa sababu kwanza kabisa Mwenyezi Mungu anaona kabisa kwamba unamuogopa na nini.
Ndio.
Na una respect dini yako.
Ndio.
Na vile vile ni wakati mzuri sana kwa sababu neema nyingi sana zinatokea ndani ya mwezi mtukufu wa Na ukiangalia ukitaka katika marekebisho ya ndoa na nini na mafunzo mengi sana katika mwezi wa Ramadhani.
Ramadhani.
Kwa sababu unakuwa mnanyooka katika mstari Kwa sisi Waislamu.
kipindi ambacho watu wanapoa.
Na habari nyingine iliyopo kwamba Bi Amina anajua sana kupika, kwa hiyo unataka upikiwe iftari tamu.
Nani wewe kaonje mapishi ya Bi Amina?
Unasikia?
Ndio watu
unasikia.
Ile siku ambayo ulikuwa umefunga ndoa kule Mombasa uliandika alhamdulillah ni tarehe 1 na tarehe ambayo mama yangu alikuwa amefunga ndoa.
Exactly.
Ile ilikuwa mmeipanga.
Mamangu alipanga tarehe 18. Umeelewa? Alipanga tarehe 18. Mimi nikamwambia hapana. Ifanye tarehe 19. Actually tulipanga sisi sote, si ndio mke wangu? Tulipanga sisi sote na mama mkwe wangu, Mama Amina, Mama Asma. Lakini mimi nikasema ifanye tarehe 19, but nilikuwa sijui tarehe ya mamangu ambaye nani. So mamangu amekuja kuniambia siku ya siku, mbona hivi unajua kama leo ni siku yangu ambayo nilifunga ndoa babako. Siku hiyo hiyo. Kwa hiyo nilimwambia labda aliificha tu, mimi nilikuwa najua lakini sitaki kukwambia mpaka leo. Siku ya leo ndoa yako ifike ndio nikwambie. Yeah.
Sumbawanga 107.3 MHz.
Mambo vipi? Kama ulikuwa ufahamu, leo it's a big day for Alikiba. Tunaita Alikiba Day. Unajua kwa nini?
I go by the name Alikiba. Unstoppable. What?
Kaa karibu na radio yako. Keep watching your TV kuanzia Clouds 360 na kina Baby Kabaya, alafu tutafika pale kwenye leo tena na kina Gea Habib, atapita XXL, atapita Amplifier. Mwisho wa siku tunadondokea kwenye Shilawadu Shilawadu pamoja na wifi yetu, au sio? Let's learn about Mo Fire and everything.
Nakono nakata. Be careful sister. Na kama unataka. They call me heartbreaker.
Yep, leo niko mjengoni, it's Alikiba Day. Kuanzia asubuhi mpaka nalala. Yeah.
Kaa tuned, stay tuned on your TV, on your radio is Alikiba Day.
Usimwambie aje
Yeah. 2016. Come through, baby girl. Yeah. Yeah.
Ucheshi na sauti yake ameifanya na misitu, mwambie asiogope, Ali ni kipenzi cha watu, tafanya pati nyumbani yoyote kwa
The Lip Sync Battle Africa champion for tonight, Ali.
asiogope ajenga wenzake.
Ni Vodacom Premier League, ligi yenye kasi zaidi ikidhaminiwa na mtandao wenye kasi zaidi. Timu zote naona ziko sawa kabisa tayari kwa kuanza mtanange huu. Hali ya hewa ni nzuri kabisa hapa uwanjani, yanaonekana mpira leo utakuwa mkali sana. Mpira umekwisha anza pale, naona unapigwa mbele pale katikati, rudishwa nyuma hapa, anakwenda piga nani yule, anasogea mbele pale, naona anapiga mbele, dakika ni ya tatu kabla mpira hujapoa, mambo yamekuwa mambo uwanjani hapa. Ilipiga cross moja hatari sana pale, ikagongwa kichwa, ikarudi, ikabounce, wanasema ikatambaa kwenye mtambaa wa panya ule, ikarudi, akapumua shuti kali sana moja kwa moja wavuni.
Cheki mechi live mtandaoni bila kukwama. Kuwa shabiki super kwenye mtandao super pekee Tanzania. Chagua Vodacom sasa. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.
Mambo ni moto, more fire. Au vipi? Kuanzia leo inakuwa hivyo.
Hatushindi. Oh, kipusa, kipusa.
Oh, kipusa.
Kipusa.
Oh, kipusa.
Kipusa.
Alikuwa.
Na nitakupa baadaye katika kipindi cha Shilawadu.
Unasema?
Nitakupa baadaye katika kipindi cha Shilawadu. Stay tuned. Usitoke Clouds TV.
Tunawaona, tunawaona.
The People Station. Stay tuned. Yeah.
Sisi sio watu wa mchezo mchezo.
Mina majina mapya.
Mfululizo ameanza AY imeonekana, nikafuata mimi, nasikia Stamina naye.
Stamina naye.
Stamina kama kagandamizie.
Nimeambiwa.
Kwa lakini vile vile kwa kuongezea, mwanamke ambaye anataka kuolewa huwa na malengo vile vile. Kuolewa kunahitaji malengo. Si tu unafikiri tu utaolewa olewa.
Sio jambo rahisi.
Kuolewa kuna bahati, lakini sasa jibahatishe. Unaelewa?
Una maana gani hapo?
Namaanisha kwamba wanaume wa sasa, hasa sisi kwenye dini yetu ya Kiislamu, kuna watu ambao tunaangalia
Na vigezo vyenu.
Vigezo, of course, wanaume wanajua, wanaelewa. Wachache sana ambao wanapenda mambo kama haya, watu micharuko nini na nini, au inaitwa ndoa bora tufanye, bora tuoane.
Ndoa za michango tunahakikisha mjini hatari. Tutakiki.
Lakini ukiwa unajiheshimu, lazima hata kama unavaa uchi unavaa nini, lakini ukiwa unajiheshimu unajua nini maana nini. Lakini kwa sisi dini yetu tunahitaji mtu ambaye anajistiri. Na vile vile kuoa anapanga Mwenyezi Mungu na kuolewa vile vile anapanga Mwenyezi
Ndoa anapanga Mungu.
Ukiwapa ushauri unawapa ushauri gani?
Madada zake.
Madada zetu.
Tutumie mitandao ya kijamii vizuri. Yeah.
Tutumie mitandao ya kijamii vizuri. Huo tu ushauri.
Tupunguze vigodoro nini.
Hilo labda limwendee yoyote.
Hapana, huo ni ushauri wake.
Limwendee yoyote labda.
Hapana,
ni ushauri.
Anawaambia kina dada kwamba
In general, yeah.
Ushauri kwa wakina dada aliotoa.
Bwana, acha mambo yako.
Kwa hiyo naye vigodoro huwa unaviona.
Sawa.
No, kwa sababu kuna ile michezo unachezaga na madira na nini, mambo yao hadharani, afu unakuta sasa
Chuku chuku.
Wapunguze vigodoro, yani kucheza.
ndio favorite yao, yani mambo yao, yani ndio wanapenda zile.
Kwa hiyo sio vitu vyema.
Nadhania vigodoro vingine.
Sawa.
Ndio wanahitaji maandalizi.
Maandalizi. Bi Amina Instagram anatumia jina gani? Maanake kumekuja Amina wengi sana.
Wameuliza sana huku.
Hana Instagram.
Hana Instagram account.
Hana social, yeah, yuko kwenye Twitter peke yake.
Okay.
Kwa hiyo sasa wale kina Amina huku kina nani wana followers wengi?
Fake.
Fake.
Kina Amina Kiba huko eh?
Sasa ana mpango labda baadaye atakuja kuwa na akaunti yake rasmi, kwa sababu wewe najua ni msanii mfanya biashara vile vile. Uone kwamba hiyo
Kuna vitu ana focus katika, ndio maana anatumia Twitter. Twitter ina information ambazo watu wengi ambao sitaki kusema hivyo nitakosea, lakini kiukweli nadhani unaelewa wangapi wanaotumia Twitter tofauti na wanaotumia Instagram.
Ah, okay.
Yeah.
Sawa. Nilisikia kwamba umejenga pia Mombasa. Ni kweli?
Ulisikia?
Nilisikia.
Sijasema.
Haujasema. Umejenga?
Sijajenga Mombasa.
Umejenga hapa nyumbani?
Nijenga hapa nyumbani.
Aha, na nimeambiwa kwamba mkeo sasa ndo ameingia katika nyumba mpya sasa ya mumewe, nyumba ambayo ilikuwa haijawahi kukaliwa kabisa.
Umeambiwa?
Nimeambiwa. Haya yote naambiwa, wewe ndo kujibu. Ni kweli?
Sijasema.
Wewe haujasema.
Ni kweli sasa
Ni kweli au sio kweli?
Sasa umeambiwa?
Ah, sasa wewe mwenyewe alijibu.
Mimi ndo nakuuliza au ni waja? Sio kweli. Sio kweli. Aha.
Nikuongezea ya waja?
Ongezea. Natamani kweli kujua wanaishi wapi. Natamani.
Yeah.
Kuna sehemu tunaishi.
Najua.
Sehemu gani? Kwani ukitutajia ndo tutakuja?
Basi mwambiaje?
Tunajua utaki waje.
Pigia nyimbo ya mke wangu bwana, mke wangu kachagua nyimbo bwana.
Amina amechagua Aje ya mumewe, ndio moja kati ya kazi ambayo anaipenda kweli kweli, na sisi tutaipiga hapa kwa ajili yake vile vile. Nikushukuru sana Alikiba leo hii. Leo hii ni siku yako na siwezi kusema bye bye kwa sababu najua tutaendelea kuonana hapa hapa mjengoni. XXL utafuata na utaingia kwa mambo mengine. Bi Amina, naomba tuchukue nafasi hii kukuaga. Ehe, lolote la kuzungumza kwa Watanzania.
Nawashukuru sana.
Ndio.
Nimefurahi kuwa nanyi.
La kumalizia tu Bi Amina, kwa sababu tunakwenda kwenye mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, mimi ratiba yangu iko available kwenye taarifa.
Kama kukaribishana sio mbaya.
Sio mbaya, ndio kujenga udugu na kusogeza karibu.
Kweli.
Haswa kwa sisi ambao hatuwahi kwenye harusi.
Wala
Basi sawa, eh.
Karibuni, mnakaribishwa.
Asante sana.
Sio kila siku.
Sio Baadaye.
kila siku. Sio kila siku.
Upendavyo mkubwa.
Karibuni sana bwana.
Okay.
Ucheshi na sauti ameifanya na misitu, mwambia siogope, Ali ni kipenzi cha watu, tafanya pati kwa ajili yake, tena sije peke yake, siogope aje na wenzake, tafanya pati nyumbani, hiyo yote kwa ajili yake, tena sije peke yake, siogope aje na rafiki zake, basi mwambie.